Jana hamna penati jana.
Kuna foul ya penalti?
Jana refa jana wa kimataifa. Hana penati yule wa kimataifa jana yule. Yule refa wa kimataifa. Na hataki kujaribia kibarua chake kwa ajili ya Simba ampe laki mbili, laki tatu, wakati yeye anatakiwa kwa michuano ya CAF akachezeshe. Kwa hiyo jana penati hamna, wala hamna penati ya kijinga jinga pale.
Bwana, hivi kwa matokeo ya jana ndio tuseme kwamba Yanga ni Simba eh? Ndio matokeo jana ndio tuseme kwamba tayari ubingwa msimu huu mmempa Yanga.
Sitaki bwana.
Eti mzee.
Wakote wengine, nenda huko.
Tu kidogo mzee.
Nenda huko.
Watanzania wanataka kuingia nawe mzee.
Sitaki kuzungumza nao. Sitaki kuzungumza nao.
Zungumza nao.
Hapa hamna mpira bwana.
Mpira kwa nini?
Kila mmoja anavutia upande wake, kwa hiyo mimi sina la kuzungumza.
Leo ndio huna la kuzungumza mzee?
Hatujawahi kuzungumza mimi na wewe hata siku moja.
Yaani waga unazungumza sana.
Sijawahi kukutana nawe.
Bwana kaka vipi? Uko vizuri?
Safi kabisa.
Leo umepoa, sio kama wewe yani umekaa nyuma nyuma kabisa.
Niko vizuri. Na mimi nimechangamka vizuri tu yani. Niko vizuri yani.
Matokeo jana vipi ndugu yangu?
Matokeo ya mpira yale.
Yale ni matokeo ya mpira yale.
Ya mpira yale.
Kuna baadhi ya mashabiki wanalaumu TFF, wanalaumu Arajiga. Kwa nini?
TFF amecheza namba ngapi jana?
Ndio najiuliza hao mashabiki hao. Wanatoa matusi kabisa.
Au sio mashabiki hao? Mashabiki kama sisi. Yale ni matokeo ya mpira. Mpira kuna matokeo matatu: kushinda, kudraw au kufungwa. Tumedraw, tumepata pointi moja, ni matokeo ya mpira yale. TFF hajacheza, refari hajacheza, refari katimiza majukumu yake, wachezaji wametimiza majukumu yao. Umeona? Mpira umeamuliwa kwamba tupate sare, tumepata sare, tumepata pointi moja, hakuna kumlaumu. Hakuna kumlaumu pale. Yaani ndio matokeo ya mpira.
Ubingwa bado upo?
Ubingwa bado upo. Ubingwa bado upo, mechi bado zipo nyingi. Tulivyoanza ligi tulipitwa pointi 5 na Yanga, sawa. 5 zikaja zikashuka, tukapita sisi pointi 1, wakaja akapindua kazidi wao pointi 1. Umeona? Ligi ya msimu ni ngumu, tunatengeneza timu, lolote linawezekana. Ubingwa bado uko wazi.